Naam, masalheri, ahlan wa sahlan wa marhaba. Siku zote ukikutana na wateka maji waulize ikiwa mto una maji, unaweza kuwa unakwenda kumbe umekauka. Siku zote mtondo haufi maji hata kiangazi kikishamiri. Hali yote naitwa Okelo Kevin, naye mfasiri wetu ni Janet Nyaboke. Tumekuandalia habari tumbitumbi, ikiwemo habari ya gavana wa Migori Okoth Obado ambaye ataendelea kupigwa na kibaridi baada ya kunyimwa dhamana na mahakama ya Milimani kwa mara ya pili, akisubiri kujua hatima yake siku ya Alhamisi. Naomba ustakiri nisome vidokezo halafu tuzamie tuliokuandalia. Gavana wa Migori Okoth Obado anyimwa dhamana kwa mara ya pili huku mashirika yasiyo ya kiserikali yakitaka ng'atuliwa afisini. Wabunge waendelea kuhojiwa kuhusiana na madai ya ufisadi bungeni huku baadhi yao wakijitenga na madai hayo. Watu 16 wahofiwa kufariki baada ya gari waliokuwa wameabiri kutumbukia kwenye bwawa la maji Githurai 45. Na michezoni tunamwangazia Julius Njogi mwenye umri wa miaka 62 ambaye bado anashiriki mchezo wa mpira wa magongo. Naam, hewala na shukran sana daima kuenzi na kuchagua KUTV mizizi ya habari. Tunaanza na taarifa kuwa takriban watu 16 wanahofiwa kufariki baada ya gari walilokuwa wakisafiria kutumbukia kwenye bwawa la maji katika eneo la Githurai 45. Gari hilo aina ya matatu lilikuwa linasafiri kuelekea jijini Nairobi kutoka Ruiru. Nadaiwa kuwa gari hilo lilikuwa limebeba watu kupita kiasi na dereva alikuwa akiendesha kwa kasi kabla ya kugongana na gari jingine. Brian Itava ana kina cha taarifa hii.
Mtoto wa mwaka mmoja ni mmoja wa abiria waliopoteza maisha yao usiku wa kuamkia Jumanne katika bwawa hili katika eneo la Githurai Clayworks. Inahofiwa zaidi ya watu 10 wamepoteza maisha yao katika ajali hii. Kwa mujibu wa mmoja wa abiria waliokuwa katika gari hilo ambaye alinusurika kifo kwa tundu la sindano, maafisa wa polisi hawakuonekana katika eneo la ajali kwa zaidi ya saa 12 baada ya tukio hilo.
Kulikuwa na gari ya security mbele yetu. Huyu driver alikuwa bio, hakurudi kwa saidi yake, kwa mkono yake, akakuja kama amegonga hiyo gari ya security. Kabla igonge, nikamuuliza, "My son, umeamua kutumaliza?" Akaniambia, "Hapana mam." Na hapo tu ndio nilistukia sasa amegonga hiyo gari. Kuigonga sikujisikia tena, kujisikia tena nijisikie nikiwa ndani ya hiyo maji iko hapo.
Shughuli za usafiri zilitatizika katika barabara kuu ya Thika baada ya wakazi wa Githurai kushindwa kustahimili ghadhabu yao na kufunga barabara. Wakazi hao walikuwa wakilalamikia utepetevu wa maafisa wa polisi ambao walichelewa kufika katika eneo la ajali kwa wakati. Kwa mujibu wa walioshuhudia ajali hiyo, mama mmoja pamoja na watoto wawili waliokolewa usiku muda mfupi tu baada ya ajali hiyo. Kwa sasa wakazi hawa wa Githurai wanaitaka serikali kuweka ua au kuondoa maji katika bwawa hili, kwani wanasema limekuwa likiwaua watu wengi zaidi.
Sisi kama wakazi wa Githurai tumekasirika sana, sababu hii dam imekufia watu wengi sana, hata watoto. Hii dam inafaa ifungwe, either iwekwe fence ama maji itolewe. Serikali tusaidie, sababu sisi kama watu wa Githurai tumekasirika, na sio maji peke yake, tumekasirika sababu watoto wetu hii maji tusaidii, hatulimi na hii maji, hakuna kitu tunafanya na hii maji, hakuna samaki. Tumekasirika, tumeghadhabika sana.
Bila shaka ajali hii kwenye ratili ni mojawapo ya ajali mbaya zaidi katika historia ya barabara kuu ya Thika. Hata hivyo, ni changamoto kwa madereva na utingo kuzingatia sheria za barabarani, hususan katika magari yanayosafirisha wakazi wa Githurai ambayo yana hulka ya kubeba abiria kupita kiasi. Brian Itava, KU.